Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has It is another new day, it is another new time, it is another new moment. Bile House Bilioni nimepata airtime ya kuweza kusogezea story kamili ambazo zina trend zaidi kwa social media platforms, especially kuhusiana na birthday mpya ya Tiffah mtoto wa Chibu Dangote, ambapo maajabu yamefanyika zaidi kwenye page mama zaidi za Instagram, zile page za watu maarufu na watu ambao ni familia nzima ya Chibu Dangote. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Zari the Boss Lady ameamua kufanya maajabu kama sehemu ya kumkejeli Chibu Dangote kwenye birthday ya mtoto wao, birthday ya Tiffah, birthday ya Princess Tiffah kwa jina maarufu zaidi ambalo amekuwa akitumia kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram. Naomba nikuachie video kadhaa ambazo nimezipata ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa bado mdogo sana. Then enjoy those video na kisha nakusogezea the whole story, namna ambavyo inaendelea na namna ambavyo inafanyika kwa social media platforms, especially zile za WCB. And by so saying, this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I said I don't trust you. What were you doing in my room?
Nothing.
You can't be trusted. Excuse me? What were you doing in my room?
Nothing.
Tiffah, you're so guilty as charged. What were you doing in my bedroom?
Nothing.
So why are you not even looking at me? That means you're guilty. You can't even look me in the face.
But you are not looking at my face.
I am right now. Thanks for putting your face up. Now I can see you're not guilty. Okay.
So can I try this? No, they're not fitting.
Yeah. With your whole drama self, yes, you can. No, thanks. I'll pass. You got a whole lot of them, huh?
And you do your business.
I am. You are in my bedroom.
Now you are doing your business.
So why are you talking?
Now you are doing your business, and why are you talking to me?
Madam, you started talking to me and this is my change room.
Now you are talking to me.
Why are we even arguing? Go to your room. This is my room.
Now this is my room. Last time you this and the pier.
I don't understand why I'm even talking to you. I don't.
I don't know why you're talking to me.
No, I don't.
Now you are talking to me.
Yes, that's the whole point. I don't know why I'm talking to you.
But you are.
Oh yeah, ni kama ambavyo mtu wangu umeweza kucheck hizo video ambazo nimekuwekea hapo juu ambazo zinamuonesha Tiffah akiwa bado ni mdogo sana.
Take your piggyback.
Sasa unaambiwa kimbembe kimeanza kwenye ukurasa wa akaunti mama zaidi ya Zari the Boss Lady, especially Insta story. Kuna baadhi ya watu wanakuambia Zari ameshapagawa na situation ya kuachwa. Yaani sasa hivi mambo yamekuwa ni hatari sana. Anafanya kile anachojisikia, anafanya kile ambacho anahisi yeye kinaweza kikamuumiza Diamond Platnumz, wakati Tanasha ameshariteka penzi na anadili na mambo mengine zaidi, especially ya kampuni na mambo mengine ambayo amekuwa akimweka busy kuliko kawaida. Wakati Mama Chibu Dangote akitumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram kumtakia Princess Tiffah ambaye ni mjukuu wake birthday njema, miaka mingi, na akawa amepost hizo video ambazo tayari umeshaziona na ambazo naendelea kuziangalia hapa, kama ambavyo naona mtoto ambavyo yuko anacheza cheza. Mama Dangote yeye ameandika maneno yafuatayo: Happy birthday Simba mtoto, yani princess underscore Tiffah, Roho yangu mimi kipenzi cha Mama Dangote, bibi anakutakia maisha marefu yenye baraka tele, my love. Jua bibi anakupenda sana sana. @princess_Tifa, @princess_Tifa, mwenye Latifa mjini. Akaweka emoji zipatazo tatu za kuenjoy kila ambacho mtoto mdogo anaonesha kukifanya, ambacho unaona Tiffah yuko anacheza nacho, na kisha akamalizia kwa kuweka alama ya keki yenye mishumaa kuashiria kwamba she is happy with what is going on. Na ikiwa ni muda wa dakika chache sana ambazo zimepita, watu ni wengi ambao wamekuja kupenda kile ambacho bibi amekiweka kwa ajili ya mjukuu wake. Na bila kuchelewesha, naweza nikakuonesha kwamba mmoja kati ya mashabiki wazuri wa Chief Dangote, kwa mfano Simba wa Morogoro, anakuambia happy birthday kwake. Lakini pia bila kusahau Ras_Vegas anakuambia Mondi bwana, ungefanya lolote kuweza kumchukua huyu mtoto, lakini sio kwamba hapendi, by the way, ni vile unafahamu ni nini ambacho kinaendelea. E bwana, lakini kama itoshi pia ni kwamba kwa upande wa Chief Dangote naye ameamua kufanya kitu ambacho ni moja kati ya mambo ambayo yanaonesha ni kwa namna gani ambavyo amependezwa na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha ya birthday ya mtoto wake Diamond Platnumz. Kwa upande wa Chief Dangote, yeye alichokifanya cha kwanza kabisa ametumia ukurasa wake wa Insta story, na hii story kwa mara ya kwanza anasogezewa na mrembo wangu Jackie. Alikuwa ameposti maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo. Cha kwanza ameweka alama mbili za kuonesha keki ambayo iko na mishumaa, na kisha akaandika maneno ambayo yanasomeka kama PRINDCESS, yani princess. Na mara baada ya kuandika hivyo pia akawa chini ameandika upendo wa ajabu zaidi kwa kuweka emoji mbili za kopakopa, na akasema daddy loves you. Hiyo ikiwa ni ishara ya kuonesha namna gani ambavyo anampenda mwanae, na zikiwa ni dakika chache sana ambazo zimepita tokea kipindi ambapo sisi tulikuwa tumeipata mnamo majira ya dakika 9 tu ambazo zilikuwa zimepita, na sio masaa tena. Of course hiyo haikuwa kitu pekee ambacho kilionyeshwa na babake mzazi. Watu wengi zaidi waliweza kuonesha upendo ambao ulimpelekea mpaka Chief Dangote kuendelea kumposti mwanae Tiffah. Kwa mfano hapa ameandika kitu ambacho kinasomeka hivi: The princess was born @princess_Tifa. Nadhani ukibonyeza hiyo link itaupeleka moja kwa moja kwenye akaunti ya Tiffah, na kisha akawa ameonyesha alama ya kumpenda kwa kuonesha alama za kopa mbili upande wa kushoto na upande wa kulia pia, kama viashiria vya upendo wa dhati kabisa. Lakini hata hivyo ameweka pia emoji ambazo ni zaidi ya 8 ambazo zote zinaonesha namna ambavyo pia anapendezwa na kile ambacho kinaendelea, na pia ni moja kati ya ishara kubwa zaidi ambazo zinawakilisha upendo wa kweli kabisa kwa mtoto wake. Na kama pia itoshi, Chief Dangote ameachilia emoji ya princess, emoji ya mtoto ambaye ni princess, ambayo hata wewe pia unaweza kawa unakutana nayo kwenye peji nyingi zaidi, hata kwenye simu yako, na ni ishara pia ya upendo wa ajabu zaidi kwa upande wa Chief Dangote juu ya mtoto wake a Princess Tiffah. Mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ukurasa na akaunti mama zaidi ya Princess Tiffah, ukaweze kuona ni nini ambacho mtoto amekiandika kwa ajili ya birthday ya yeye mwenyewe. Kwa kwanza kabisa, Princess Tiffah amepostiwa picha ambayo inamuonesha akiwa yuko ana enjoy na watu wengine zaidi, watoto wengine, lakini hii ambayo inahusika moja kwa moja na swala la birthday inamuonesha Princess Tiffah akiwa amekaa kwenye gari na akiwa amejiselfisha zaidi, yani akiwa anatumia simu kwa kuangalia vitu ambavyo viko vinaendelea ndani ya hiyo simu, na kisha akasema countdown to my birthday, yani I'm counting down to my birthday. Hii yote ilikuwa ni kuonesha namna ambavyo tayari anajiandaa kwa ajili ya birthday ambayo inakuja, lakini oi ni oni kwamba kalikuwa kamedamshi, of course kamependeza sana kuliko kawaida. Na kama itoshi ni kwamba mara baada ya yeye kuweza kufanya hivyo, leo ikiwa ni muda wa masaa machache ambayo yamepita, kwa upande wa akaunti yake mama zaidi ameweza kuposti picha akiwa ametoka shopping na akiwa of course amependeza kwa namna ya kipekee zaidi. Nadhani picha ambayo mnaiona hapa ni picha ambayo inamuonesha Princess Tiffah akiwa amedamsh kuliko kawaida, na kisha akasema kwamba can't keep calm, it is my birthday. Then akawa ameendelea kuweka emoji nyingi za kuenjoy birthday ambayo yuko nayo, akimaanisha kwamba Aise jamani, uvumilivu umenishinda, wacha nisherehekee kwa sababu ni birthday ya kwangu mimi na sio vinginevyo vile. Sasa unaambiwa mara baada ya Tiffah kuandika hivyo, ndani ya masaa machache watu zaidi ya 2000 wameenda kwenye page yake mama zaidi ya Instagram na kuweza kucomment kwa kile ambacho alikuwa amekiandika, kuashiria namna ambavyo wamependezwa na kile ambacho kilikuwa kimeandika. Kwa mfano, angalia hii Zari the Boss Lady underscore Kenya anakuambia, me too, I'm so excited baby girl, you have grown up so fast by God's grace. Latifa, you are like a teen little flower, small, beautiful and with so much potential. There is nothing I look forward to in life than watching you blossom into the phenomenal person. Happy birthday my little Rose. Akimaanisha kwamba hata mimi siwezi kujizuia tena, nina furaha ya ajabu mpenzi wangu, kipenzi changu ambaye unaonekana kukua haraka sana katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Latifa, wewe ni kaua kazuri sana, kaua kazuri kanakovutia, lakini kaua kanakoonesha hali nzuri zaidi kwa watu ambao wanakuzunguka. Hakika hakuna kitu ambacho ninakitegemea zaidi ya kutegemea uzuri wako zaidi. Na kutakia happy birthday mwanangu, happy birthday kipenzi changu, happy birthday wewe unayeifanya nafsi yangu itulie zaidi. Watu ni wengi, kila mmoja imeachia komenti na ni vile hatuwezi kusoma kila komenti ambayo imeachiliwa, lakini all in all pia tunamtakia happy birthday Tiffah, Princess Tiffah, kwa siku ambayo amejaliwa kuiona siku ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwake. Billy Harris Billion, that is my name. Na kusogezea kila ambacho pia kimeachiliwa kwenye page zingine nyingi zaidi hapo baadaye. So endelea kutune in hapa ndani ya HB TV. Make sure tu umesubscribe. Make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and Billy Harris Billion na kusogezea kila story ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na